Ni mizengwe ambayo inajili kila siku katika soka. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, na hii ni Za Leo TV, tunakuletea kila update ambazo zinakuwa zinajiri kwa Bongo, unazungumzia plus 255 na nje ya mipaka ya Tanzania. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 30 kwa aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva pamoja na wenzake. Lakini katika kesi hiyo Aveva na Godfrey Nyange pamoja na Zakaria Hans Poppe, mahakama imewakuta na kesi ya kujibia katika mashtaka 8 isipokuwa mashtaka mawili ya utakatishaji wa fedha. Kutokana na hatua hiyo, mshtakiwa Aveva na Nyange wamepewa masharti ya dhamana kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 30. Awali washtakiwa hao walikabiliwa na mashtaka 10 yakiwemo kula njama, kugushi na kuwasilisha nyaraka za kugushi, kutoa maelezo ya uongo pamoja na utakatishaji wa fedha. Lakini katika shtaka la utakatishaji wa fedha lililowakabili, Aveva anadaiwa Machi 15 mwaka 2016 katika benki ya Barclays ya Mikocheni Dar es Salaam alijipatia dola za Kimarekani 187,817, takriban na shilingi milioni 400 za Kitanzania kutoka katika timu ya Simba, na wakati akijua kwamba fedha hizo zimetokana na kosa la kugushi ama pesa ambazo hazina uhalali. Lakini katika shtaka la kugushi linawakabili washtakiwa wote, ambapo wanadaiwa katika tarehe hizo kwa pamoja waligushi hati ya malipo ya kibiashara Mei 28 mwaka 2016, wakionyesha kwamba nyasi bandia zilizonunuliwa na Simba zina thamani ya dola 40,577, ambayo pesa hiyo ni sawa na milioni 90 kwa huku Bongo, na wakati wakijua kwamba fedha hizo sio za uhalali wala hazina ukweli wowote. Lakini leo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imetoa masharti ya dhamana ya bondi ya shilingi milioni 30 kwa washtakiwa hao ambao walijipatia pesa pasipo njia halali. Mpaka sasa hivi wamebainika kuwa na makosa hayo, lakini mahakama ya Hakimu Mkazi imetoa bondi kwa yoyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuwawekea dhamana kuhusiana na kesi hiyo. Endelea kufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutazidi kukuwekea. Na hii ni Za Leo TV, na kutakia siku njema.